Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Siku hizi una neema kakaangu.
Mungu anafungua milango.
Kuona siku hizi bosi wangu kuku anatoboa tenga huyo.
Mambo ya neema hayo kaka.
Mambo ya neema hayo kaka.
Na jana nilikuwa Arusha kwenda kula lunch na kuzindua na kuangalia namna gani serikali inafanya kazi zake.
Umeridhika kwenda kukiona kile ambacho ulitarajia?
Maridadi kabisa.
Sawa semaji, turudi kwenye kesi ya msingi ambayo iko mbele yetu hapa. Kilichopo mbele yetu ni mchezo wa kwanza kombe la shirikisho ambao tutaenda kucheza ugenini kule Libya katika mji wa Tripoli. Tuambie kwanza maandalizi ya kikosi kizima, kama kuna majeruhi, kuna shida yoyote, alafu tutakuja tena mbele.
Ya, Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa na tumesubiri sana, hatimaye muda umefika. Muda umefika, muda wa mnyama kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Michuano ambayo imetupa heshima kubwa, michuano ambayo imetufanya Afrika nzima itufahamu na ituogope. Michuano ambayo imetufanya wanasimba tutembee kifua mbele na kuwa timu ya 6 kwa ubora barani Afrika. Michuano ya CAF. Na hatimaye muda umefika wa sisi kwenda kushiriki tena michuano ya CAF, ama wanaweza kaita michuano yetu. Hii ndio michuano ambayo huwa inaonesha tofauti ya userious baina yetu na vilabu vingine vya Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Tuna mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Ahli Tripoli. Mechi itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 9 pale Tripoli nchini Libya. Ni kwa mara ya kwanza Simba tunakwenda Libya tangu tumeanza kampeni yetu miaka 6 iliyopita ya Afrika. Ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kucheza Libya ama tunakutana na timu ya Libya. Kwa hiyo tunakwenda katika nchi ngeni kwetu, lakini hatuna ugeni na Afrika yote hii. Tunataraji kuondoka Tanzania siku ya tarehe 11 alfajiri. Leo ni Jumanne, yani tutalala kwa machale machale. Ikifika saa 8:30 tunatakiwa airport kwa ajili ya kwenda safarini. Tunaondoka hapa majira ya saa 10 na tutaondoka kwa kupitia Uturuki. Tutalala Uturuki kwa siku moja. Ulaya hiyo kaka.
Utalala Ulaya kaka. Kaka.
Uturuki kaka, kwa kina Osman Bey.
Siku nzima utapatikana pale.
Uturuki kaka.
Kaka, maisha unayo?
Simba Sports tumeyapatia.
Kweli kaka.
Kwa hiyo tutalala Uturuki kwa muda wa siku moja, na tarehe 12 tutaunganisha ndege kuelekea Libya. Tutafika tarehe 12 pale Libya. Tutapumzika 12 hiyo, 13 tutafanya recovery, 14 tutafanya mazoezi ya mwisho, na tarehe 15 itakuwa ndio siku ya mchezo wetu. Tayari timu ya kwanza kwa maana advance party imeshatangulia Libya kwa ajili ya kwenda kuweka mipango sawa sawa. Hapa namzungumzia mratibu wa timu Vasco da Gama, Abbas Ali Suleiman tayari ametangulia pamoja na watu wengine nyeti kwa ajili ya kwenda kuweka mipango yote sawa sawa, na ameshaleta ripoti ya kwamba hali ni shwari na mipango yote imeshakamilika. Of course hali ya hewa ni baridi, ni joto kwa mchana na usiku kuna kibaridi kinapuliza, lakini ni hali ya hewa ambayo Simba Sports Club kwa uzoefu wetu wa Kiafrika tunaweza kuimudu pasina mashaka. Uwanja tunaokwenda kuchezea ni uwanja wa nyasi bandia ambazo kama nakumbuka mechi yetu ya mwisho ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, kuna watu waliuliza kama mechi haina mashabiki kwa nini msicheze Meja Isamuhyo au mkacheza Tumo Simba Arena Bunju. Tulicheza mechi ile katika uwanja wetu wa KMC kwa sababu uwanja wa KMC ni nyasi bandia na uwanja tunaokwenda kuchezea mechi yetu na Ahli Tripoli ni uwanja wa nyasi bandia. Kwa hiyo ilikuwa lazima tupate ile rhythm ya kile ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo kwa upande huo kila kitu kimekwenda sawa sawa. Tutaondoka Tanzania Na idadi ya wachezaji 22 pamoja na msafara mzima wa watu usiopungua 45 49. Na tutaondoka hapa kwa wachezaji wote ambao wote wapo, wachezaji wote. Mchezaji Steven Mukwala ambaye alikuwa kwenye timu ya taifa ya Uganda jana amecheza mechi pale nyumbani kwao Uganda na amesharejea Tanzania, amejiunga na wenzake safari kwa ajili ya kuelekea Tripoli. Wachezaji wanne kwa maana ya Mohamed Hussein Tshabalala captain, Ali Salim Katoro na Edwin Charles Balua pamoja na Musa Kamara. Wao wana mchezo hii leo wa kuwania kufuzu AFCON. Tanzania na Guinea wanacheza, mchezo unafanyika Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Baada ya huu mchezo wachezaji hawa wanne wa Simba Sports Club wataondoka Cote d'Ivoire, watakwenda moja kwa moja Libya kupitia Misri, na watafika muda mmoja na wale ambao wanaondoka kesho kupitia Uturuki. Kwa hiyo kufika tarehe 12 wachezaji wote wa Simba Sports Club watakuwa tayari wameshakanyaga ardhi ya Tripoli na kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu.
Sawa, tuzungumze pia na mashabiki kwa sababu maeneo yote tayari umeshayagusia. Kikosi, wale wachezaji ambao watakwenda kutuwakilisha pale Libya kinamna moja ama nyingine, wote wapo tayari. Benchi la ufundi, pengine kama kuna taarifa ya mchezaji alikuwa na majeruhi au shida yoyote, ukiwapa taarifa sasa mashabiki na nini wanatakiwa kufanya kuelekea kwenye huo mchezo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyota wetu wote wako sawa sawa, na tunaomba mchezo wa leo wa kimataifa kati ya Tanzania na Guinea, vijana wetu wanne ambao wapo huko wasipate madhara hata kidogo, ili tuweze kuwatumia katika mchezo wetu wa tarehe 15. Hatuna mchezaji hata mmoja ambaye ni majeruhi. Majeruhi pekee mpaka sasa anaendelea kuwa ni Ayub Lakred, lakini wengine wote wako sawa sawa. SR trainer umeme Joshua Mutale, yeye naye yuko vizuri. Mechi ya mwisho alicheza hapa dhidi ya JKT, kwa hiyo na yeye yuko tayari kwa safari ya kwenda kuipeleka Simba hatua ya makundi. Kwa hiyo kwenye upande wa wachezaji hatuna mashaka hata mchezaji mmoja, wote wako tayari kuipigania Simba Sports Club. Tunasafiri na wachezaji 22. Manake kuna wachezaji kama 6 7 wanabaki hivi. Hawa wanaobaki wote ni kwa sababu za kiufundi ndio itapelekea kubaki, na wale wote ambao wanaondoka wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kuipeleka Simba Sports Club hatua ya makundi.
Mashabiki wetu pengine waliokuwa hapa nyumbani Tanzania na pengine labda kama tutakutana na mashabiki wengine pale Libya.
Sina uzoefu sana na Libya na sijawasiliana na Vasco da Gama Abbas Ali kunieleza kama kuna Watanzania kule Libya, lakini naamini watakuwepo kwa ajili ya kuisupport Simba, lakini kwa kule sisi hatuna mashaka yoyote. Nguvu kubwa tunaielekeza hapa nyumbani tarehe 22, mechi yetu ya marudiano. Mechi hii itakuwa ni mechi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi kwa maana ya group stage. Kwa hiyo wanasimba, kama ilivyo kawaida yetu, ni mechi ambayo wanasimba tunatakiwa kuja kwa wingi tuwezavyo kwa ajili ya kuipeleka Simba group stage. Lakini kitu kimoja muhimu ambacho ningependa kuwaambia wanasimba, hii mechi dhidi ya Ahli Tripoli tusitazame kwa jicho la juu juu. Hii mechi lazima tuitazame kwa eagle eye, yani kwa jicho la eagle, yani tuitazame kwa jicho la mbali la kifukunyuku. Ni mechi ngumu kweli kweli. Tunacheza na mpinzani ambaye ukitazama aina ya kikosi alichosajili msimu huu kinakupa majibu ya kwamba kuna kitu anataka kufanya Afrika. Ukiangalia wachezaji aliowasajili ni miaka 27, 26, 28, 29 mpaka 30. Ukiona timu inasajili wachezaji wa namna hiyo, maana yake anatafuta mafanikio ya haraka ndani ya muda mfupi. Sasa hii ni maana yake kwamba Ahli Tripoli wanataka mafanikio ya haraka ndani ya Afrika hii, na mafanikio ni pamoja na kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima tuitazame hii mechi kwa jicho la kikatili sana, na twende Ahli, twende Libya kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Lakini karata yetu ya msingi na silaha yetu ya mwisho iwe ni mechi ya marudiano hapa Benjamin Mkapa. Niseme kitu kimoja Tobi. Ni kweli tunatengeneza timu. Ni kweli tunatengeneza timu. Ni kweli tuna vijana wadogo ambao wanahitaji muda kupata experience na exposure. Lakini itakuwa ni fedheha kubwa kweli kweli mnyama akishindwa kwenda hatua ya makundi. Itakuwa ni fedheha vibaya mno. Yani itakuwa mkipishana wana Simba hivi unajificha. Yani wewe unamuonea aibu mwana Simba mwenzio. Mwana Simba mwenzio na yeye anakuonea aibu. Yani unaona kama ananizomea hivi.
Muone aibu.
Yani kwa hiyo mnyama yule unakuwa unaona aibu.
Kama mjavaa hivi.
Tukishindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ni fedheha ya kiwango kilichopitiliza fedheha yenyewe.
Kumbe ndo inavyokuwa hivi.
Yeah!
Hata wale nao ndo hivyo hivyo nao.
Hivyo hivyo wakina
Wale marafiki zako wameishia hatua ya mwanzo.
wale hawana aibu.
Hawana aibu.
Hawana aibu wale. Si hawana mafanikio yote.
Basi kama hawana aibu umeanza.
Sasa tusifike huko.
Yes.
Tunayo nafasi ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Lakini kwa kuwa tunatengeneza timu, vijana wetu wanatakiwa kupata michezo mingi hasa ya kimataifa. Yani Jean Charles Ahoua pamoja na umri wake mdogo, ili kumkomaza aje kuwa gwiji wa soka la Afrika, lazima tumpe nafasi ya kucheza michezo ya kimataifa. Akipata michezo mitatu,
Ndio.
mfano anakwenda Libya, anapata experience mpya sasa. Tukitoka hapo tutakuja kupangiwa kwa mfano kwenda Misri, sijui Morocco, sijui Afrika Kusini, sijui Zambia. Maana yake akisha safiri katika nchi hizo akakutana na yale mazingira, hapo sasa anazidi kukomaa, na baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, unakuja kuvuna matunda halisi ya Jean Charles Ahoua. Sasa huo ni mfano tu. Sasa kama tutashindwa kwenda hatua ya makundi, maana yake tunaikosa hii experience na exposure hapa. Maana yake inatulazimu vijana wetu wacheze ligi za ndani tu hapa. Tunahama tu Manyara, unakwenda kutoka Manyara unakwenda Mwanza, kutoka Mwanza unakwenda Bukoba, haupati international experience.
Ndio.
Vijana wako wanadumaa. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Wakisha dumaa wanashindwa kukua, unakosa ile sifa ya timu kubwa na wachezaji wakubwa. Unafikiri kwa nini wachezaji wa Simba wamekuwa wakubwa sana? Ni kwa sababu ya experience ambayo wameipata. Leo umekwenda Berkane, umecheza mechi, umepigwa na baridi kali kinoma, umekutana na mazingira magumu. Umetoka hapo umekwenda Misri, umecheza mechi, umekutana na Waarabu wehu kinoma. Umetoka hapo umekwenda Afrika Kusini, umecheza mechi, umekutana na wahuni wanazima VAR uwanjani. Umetoka hapo unakwenda zako Morocco, unakutana na Waarabu wanashangilia mwanzo mwisho. Wachezaji wanapata ile experience. Sasa lazima tuipate hiyo experience, na kwenye kombe la shirikisho tunapata kitu kizuri kweli kweli kwa ajili ya kudevelop wachezaji wetu. Kwa hiyo ni muhimu mno Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na wanasimba wenyewe ndio tutakaoipeleka timu yetu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunakwenda zetu Libya, lakini nguvu kubwa tuiwekeze vile vile katika mechi ya marudiano. Na nguvu kubwa yetu ni wanasimba kwenda uwanjani tarehe 22. Tutarejea kuja kuanza kampeni ya kushawishi mwanasimba mmoja mmoja twende uwanjani siku hiyo kwenda kuhanikiza timu yetu.
Semaji, niseme asante na nashukuru sana.
Asante.
Sio vibaya kutuambia hii kanzu Libya zinapatikana kama hizi.
Huko ndo tunakwenda ndo kwenyewe huko.
Kwa tutegemee hizi zitarudi kule.
Ni hatari kaka.
Kaka yenyewe, lakini hii ya Libya au ya wapi?
Yenyewe. Hii Yemen.
Yemen. Sasa Yemen na Libya pale si wanaingiliana ingiliana.
Yemen, Jordan, Libya, Pakistan, Sweden ziko karibu.
Kwa zitarudi hizi.
Nyingi tu kaka.